Siku moja nilikutana na mafunzo fulani ambayo yanazungumzia ni jinsi gani vile Mungu anavyowabariki na kuwasaidia wale watu waliofanikiwa kwa kujibu maombi yao, tofauti sana na maskini. Matajiri wanaongezewa kila siku, lakini maskini wanaendelea kuwa maskini kila kunapokucha. Nimeanza kwa kusema hivi kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hii ni simulizi ambayo inamhusisha tajiri mmoja aliyebarikiwa kwa kila kitu, na baraka zote alikuwa akizipata kwa kumtegemea Mungu pekee, na kila alichokuwa akiomba kilikuwa kikiwezekana kwa nguvu za Mungu, na alikuwa akijibiwa mapema sana, tofauti na vile watu wengi ama maskini wengine ambavyo wamekuwa wakimwomba Mungu na majibu yao yamekuwa yakichelewa. Lakini kuomba kwake tajiri siku moja akawaza ana kila sababu ya kumwomba Mungu, kwa sababu kila anachokiomba kwa Mungu kinawezekana. Unafikiri nini kitatokea? Je, ni kweli Mungu alikubali kujibu maombi yake waweze kuonana ana kwa ana ama alikataa? Basi ungana nami leo tuweze kukisikiliza kwa makini kisa hichi ama simulizi hii, ili kama tutapata nafasi ya kujifunza basi tujifunze kupitia simulizi hii. Lakini usisahau kunijulisha kama una kisa chako chochote na simulizi yako yoyote kwenye maisha yako, mkasa wako, basi tuwasiliane kwa kuandika komenti yako hapo chini iliyo na namba yako pia. Kisa chetu leo kinamhusisha tajiri mmoja ambaye alibarikiwa sana kwa kila kitu. Alikuwa ana mambo mengi sana, lakini yote hayo tajiri huyu alikuwa akiyapata kwa kumtegemea Mungu. Kila siku amekuwa akimwomba mambo mbalimbali na Mungu amekuwa akimjibu kwa wakati. Lakini siku moja tajiri huyu alipata wazo. Kama kila ninachomwomba Mungu wangu ananipa na anajibu maombi yangu kwa wakati, je, itashindikanaje siku nikibadilisha maombi yangu kwa Mungu niombe kuonana naye? Hili ndilo wazo ambalo tajiri huyu alilipata, kwamba leo anahitaji kumwomba Mungu waonane, amuone ana kwa ana, amuone kupitia macho yake mawili live kabisa bila chenga. Moja kwa moja tajiri huyu akaingia kwenye maombi kumwomba Mungu. Sasa ameomba vitu vingi kwenye maisha yake na Mungu amekuwa akimpa sana. Sasa leo anaomba jambo lingine, anaomba Mungu waweze kuonana ana kwa ana. Jamaa akaanza maombi yake. Mara kadhaa amekuwa akiomba maombi hayo, lakini kwa bahati mbaya maombi hayo Mungu hakuweza kuyajibu kwa wakati na alikuwa hayajibu kabisa. Lakini hili si jambo lilomkatisha tamaa tajiri huyu. Mara nyingi kwa sasa ikawa ndio ombi lake kwa Mungu. Anaomba kukutana naye, anaomba kumuona kwa macho yake yote mawili. Alikazana sana, hakukata tamaa. Siku moja Mungu aliamua kujibu maombi yake ya kutaka kuonana. Mungu alikubaliana naye, alimkubalia maombi yake ya kutaka kuonana naye na akampa ahadi kwamba kesho saa 6 kamili mchana nitakuja nyumbani kwako kukutembelea. Hapo ndipo utapopata nafasi ya kuweza kuniona. Kiukweli habari hii ilikuwa ni habari yenye kuvutia na kufurahisha kweli moyo, na ilifanya bwana huyu usiku ule ashindwe kulala kwa kuamini kwamba kesho kuna ugeni mkubwa anaenda kukutana nao kwenye maisha yake, na hii ni ndoto ambayo imemtesa kwa miaka mingi. Ameomba sana ombi lake la kukutana na Mungu, lakini imekuwa ni ngumu sana, lakini leo Mungu kakubali. Sasa unafikiri nini kitafanyika? Bwana huyu kitu kikubwa alichokifanya ni kuandaa mambo mengi kweli kweli ya kumfurahisha mgeni wake ambaye atakuja kesho saa 6 mchana. Na tunavyofahamu mbwembwe za matajiri kwenye kila kitu, bwana huyu aliandaa vyakula vingi, aliandaa kila jambo kwa ajili ya kumpokea mgeni kama ilivyo tunavyopokeaga wageni wengine ambao tumewasubiri kwa hamu sana. Kwa sababu tajiri huyu alikuwa na watumishi wengi, wafanyakazi wengi, kiukweli waliandaa vyakula vya kutosha, vinywaji vya kutosha, mahari safi atakapofikia mgeni huyu pa kulala na mambo mengine mbalimbali, manukato kila kona kuanzia getini, walinzi wa kutosha. Lakini kwa sababu mtu anayekuja kumtembelea leo alikuwa ni mtu wa tofauti na ni muhimu zaidi kwenye maisha ya tajiri huyu, akaongeza ulinzi kwamba hahitaji tena siku hiyo kukutana ama kupokea watu wengine zaidi nje na Mungu ambaye atamtembelea mchana wa saa 6 kamili. Kikweli mambo yalipamba moto. Siku ikawadia, kila kitu kikawa sawa, vyakula vikapikwa, ikawa inasubiriwa kwa hamu saa 6 mchana, kwa sababu kila kitu kiko tayari kimeshaandaliwa.
Huwezi kuamini, saa 6 mchana ikafika. Lakini ilipofika saa 6 mchana, na ukumbuke kwamba tajiri huyu alitoa angalizo na tahadhari kwa walinzi pale getini kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataruhusiwa kuingia siku ya leo, kwa sababu siku ya leo kuna mgeni special, hivyo hawatakiwi kabisa kuingia watu wengine. Kiukweli mtaani taarifa hizi zilivuma sana kwa kuambiwa kwamba leo kwa tajiri huyu kuna mgeni anakuja, kwa hiyo vimepikwa vyakula vingi na kuna sherehe kubwa. Kuna mzee mmoja ambaye yeye alikuwa ni homeless, alikuwa ni ombaomba, ana makazi. Aliposikia taarifa hizi, naye alisogea kwenye nyumba ya tajiri, akazungumza na walinzi. Nimesikia mambo mema na habari nyingi zinazohusisha siku ya leo ndani ya nyumba hii, ila nilikuwa naomba kitu kimoja. Umwambie tajiri wenu angalau anisaidie hata kula kidogo tu ili nipate kula, kwa sababu leo nimeambiwa kuna vyakula vingi sana. Lakini tajiri yule alipoambiwa habari ya kwamba kuna mtu anaomba kupata chakula na ni mzee sana, hana makazi, hana maisha, kiukweli tajiri alikasirika sana. Akasema leo sio siku yao, leo ni siku ya mtu muhimu zaidi, wao hawahusiki. Hivyo labda asubiri akishakuja tajiri huyu amalize kula, tumalizane, alafu vyakula vitavyobaki itakuwa ni kwa ajili yake. Lakini ikaonekana bado mzee yule amekoma sana, analazimisha, anataka angalau apate chakula, maana alikuwa amechoka kweli kweli kwa njaa. Basi ikabidi wachukue baadhi ya vyakula ambavyo vimebaki baki havipo kwenye mahotpot, ndivyo aweze kula huyo mzee, aweze kuondoka, kwa sababu saa 6 imekaribia, asije akawa kikwazo na kipingamizi na kuleta picha mbaya kwa Mungu siku hiyo anapofika. Mzee alikula, japo ni chakula ambacho hakikuwa kizuri, chenye kuvutia na kupendeza, lakini angefanya nini? Na njaa ilikuwa ikimwoma sana kwa wakati huo. Basi saa 6 ikafika, dakika zikasogea, saa 7 ikaenda. Geni waliokuwa wakimsubiri kwa bahati mbaya hakuweza kufika. Wakaendelea kujipa moyo, wakaendelea kujipa matumaini, labda kuna muda wowote anaweza kafika kutokana na kuchelewa kwa majukumu yake ya hapa na pale. Lakini siku kwa bahati mbaya ikaisha, huwezi kuamini, mgeni huyu hakuweza kufika, na ni mgeni ambaye amesubiriwa kwa muda mrefu na lilikuwa ni ombi la siku nyingi, hakuweza kufika. Na hili ni jambo ambalo lilimpa huzuni sana. Inawezekanaje Mungu kumdanganya kwamba alimwahidi anakuja alafu hajaja? Je, huyu ni Mungu wa namna gani? Bwana huyu akarudi kwenye maombi, akazungumza na Mungu wake. Mungu, uliniambia unakuja, lakini haujaja, umenitilia aibu, nimeandaa kila kitu, umenipa hasara sana. Kikweli maombi kwa bwana huyu siku ya leo yalikuwa ni ya lawama sana, akimlaumu Mungu kwa kile tu ambacho amemdanganya. Waliahidiana vizuri, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufika. Lakini Mungu alijibu malalamiko yake, akamwambia sio ni sababu ya wewe kulalamika, mbona mimi nilikuja. Tajiri akashangaa sana, ulikuja vipi? Mbona tumekusubiri sana na walinzi wangu wamesema hawajaona mtu kama wewe ukifika maeneo yale. Mungu akasema nilikuja na niliomba walinzi niingie, walinikataza. Wakaja kukwambia, ukawaambia labda nile tu makombo nisile chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya mgeni. Kiukweli nilikula kile chakula japo sikulizika nacho, kwa hiyo na sikuruhusiwa kabisa kuingia ndani. Kiukweli tajiri huyu baada ya kusikia majibu ya Mungu akakumbuka jambo kwamba ni kweli labda yule mzee aliyekuja nikamkatalia na nikampa makombo ndiye aliyekuwa ni Mungu. Na Mungu akasema mimi ndiye niliyekuja kwa wakati ule. Kiukweli jambo hili lilimshangaza sana tajiri na hakuamini kile alichoambiwa kwamba yule mzee aliyekuja amechoka, anatia huruma, maisha yake tia maji tia maji, ndiye aliyekuwa ni Mungu mwenyewe. Hakika jambo hili lilimshangaza sana na likawa ni funzo kubwa kwelikweli kwenye maisha ya tajiri huyu. Na hivi ndivyo ambavyo nataka nikwambie siku ya leo, na wewe ambaye umeisikiliza simulizi hii, Mungu haiwezekana alishawahi kuja nyumbani kwako, alishawahi kuja kwenye maisha yako kwa namna yoyote ile, lakini hukuweza kusadiki. Hivyo ni lazima uwe makini sana na watu wanaokuja kwenye maisha yako. Yawezekana unapishana na Mungu, yawezekana unapishana na baraka zako, yawezekana unapishana na ugeni maalumu kwenye maisha yako kama alivyofanya tajiri huyu. Umejifunza nini kupitia simulizi na kisa cha tajiri huyu? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini. Tukutane kwa wakati mwingine.
Lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu hii inaitwa Bongo Leo.